Je, hujambo? Hiki ni kipindi cha Neno na ninaamini ulishakitambua kwa kitambulisho hicho. Sasa tumsikilize Mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo ambaye atatubariki na neno la Mungu.
Bwana akubariki sana msikilizaji kwa kuchagua kutumia wakati huu kujifunza neno la Mungu. Mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atatuletea somo letu la leo lililopo kwenye sura ya 19 ya kitabu hiki cha Luka Mtakatifu. Kwanza tutapokea wimbo huu uitwao Mwana Mpotevu kutoka kwa Evangelist Shitsukane. Mimi ni mwenyeji wako Dada Pamela Omodo.
Itakuwa shangwe kuu juu mbinguni, tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote tutashangilia.
Bwana wote itakuwa oh.
Itakuwa shangwe kuu juu mbinguni, tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote tutashangilia.
Itakuwa shangwe kuu siku ile mawinguni. Oh, Bwana Yesu takapokuja kuchukua wateule, tutaruka kama ndama na kucheza cheza cheza, tutaimba imba imba siku ile mawinguni, tutaruka kama ndama na kucheza cheza cheza, tutaimba imba haleluya.
Itakuwa shangwe kuu juu mbinguni, tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote tutashangilia.
Yeah. Oh Yesu, oh, haleluya, Hosana. Yeah.
Itakuwa shangwe kuu juu mbinguni, tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote tutashangilia.
Siku hiyo ya ajabu, oh, watakatifu waliokufa takutana mawinguni, na kumlaki Bwana Yesu. Tutaruka kama ndama na kucheza cheza cheza, tutaimba imba imba siku ile mawinguni, tutaruka kama ndama na kucheza cheza cheza, tutaimba imba haleluya.
Itakuwa shangwe kuu juu mbinguni, tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote tutashangilia.
Yeah. Oh, Yesu, oh, haleluya, Hosana. Hey, oh.
Itakuwa shangwe kuu juu mbinguni, tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote tutashangilia.
Hujambo ndugu msikilizaji, namshukuru Mungu kwa kutuwezesha tena wakati huu ili tukutane kwenye meza ya neno lake. Naamini kwamba kutokana na mafundisho yetu ya leo utabarikiwa na kukuzwa katika imani yako kwa Yesu Kristo kama ilivyo shauku la moyo wako. Tuendelea na mafundisho yetu kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, somo letu likiwa kwenye sura ya 19. Miongoni mwa hayo tutakayojifunza ni kuhusu Zakayo yule mtoza ushuru, mfano wa talanta 10, na jinsi Yesu alivyoingia Yerusalemu na kuulilia mji huo. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa aelekea Yerusalemu ili afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Luka pekee ndiye atuandikia kuhusu habari za Zakayo mtoza ushuru. Neno la Mungu latuambia hivi kwenye aya ya kwanza: Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Kwenye maandiko haya Luka atuambia kwamba Yesu alikuwa amepitia Samaria na sasa apitia katikati ya Yeriko. Yeriko ni mji ambao Mungu aliuweka kwenye mikono ya Yoshua. Mtumishi huyo wa Mungu aliweka laana juu ya mji huo kwa mtu awaye yote atakayeujenga tena. Mtu mmoja katika utawala wa Ahabu alivuna laana hiyo katika utimilifu wake alipojaribu kujenga mji huo tena. Katika siku za Bwana wetu, Yeriko ulikuwa mji wa starehe na utalii, maana watu wengi walifikia kwa mapumziko. Watoza ushuru wengi walikaa kule, nao walidharauliwa sana na watu na hata wakaitwa kuwa ni wenye dhambi. Tuambiwa kwamba Yesu aliingia na kupitia katikati ya Yeriko. Hii ni kama vile alivyoingia na kupitia hapa duniani. Hakuja kukaa bali kufa. Mimi niliingia ulimwenguni ili niishi, na kweli ndiyo hii, ningelipenda kuishi hapa kwa muda mrefu sana. Lakini kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo, alikuja ulimwenguni ili afe kwa ajili ya ulimwengu. Yani, alikuja ili afe kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Tunapogeukia aya ya pili, hivi ndivyo ambavyo neno la Mungu latuambia hayo ambayo yalitukia. Neno lasema hivi: na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Kuna mambo mawili ambayo neno la Mungu lasema kuhusu mtu huyu. Roho wa Mungu, msikilizaji, yuwaweza kutuambia kuhusu mtu na jinsi alivyo kwa maneno machache sana kama ilivyo hapa. Kwanza, jina lake ni Zakayo. Jina lake hilo lilikuwa na maana ya safi. Mtu huyu alikuwa na mamlaka ya kutoza kodi, na kama ilivyokuwa kawaida ya watoza ushuru, alitoza zaidi, jambo lililomfanya kuwa tajiri na kuchukiwa na wengi. Kwa yeye kuwa mtoza ushuru, ilikuwa dhahiri kwamba aliasi imani yake ya Kiyahudi. Hangeliweza kuingia katika hekalu, maana kulikuwepo na wale ambao wangelimwonea kijicho, na hivyo kile ambacho Zakayo alihitaji ni kiti cha rehema, kwa kuwa alijifahamu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Lile alilotaka sana maishani mwake ni kurudi kwake Mungu. Zakayo alikuwa tajiri, mtu mwenye kazi na cheo yake. Alipofanya biashara yake, alifanya kwa moyo wote. Kwa kutoza watu ushuru zaidi ya kile kilichohitajika, alipata kuwa na mali nyingi. Alipoacha imani na kufuata njia hiyo ya mtoza ushuru, alifikia ukingoni, maana alifahamu kwamba ahitaji rehema, naye alijua kwamba ni Bwana tu ndiye aweza kumrehemia. Bwana wetu Yesu Kristo alipitia Yeriko ili kumsaidia mtu huyu. Alimtaka Zakayo kwenda naye, si Yerusalemu, bali kwenye msalaba, ili apokee wokovu. Na kwenye aya ya 3 na 4, hili ndilo twalipata. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Kama vile maandiko yatwambia, ni lazima iwe kwamba Zakayo alikuwa na hamu na haja sana ya kumwona Yesu. Alikuwa amesikia habari zake, na sasa kwa kuwa yu katika mji wake, ni lazima afanye bidii ya kumwona. Lakini alipungukiwa kwa sababu ya kimo chake. Alikuwa mfupi, asiweze kuona kwa sababu ya umati wa watu. Jinsi alivyokuwa mtu mwerevu, alikimbia mbele na kuupanda mkuyu ili apate kumwona Bwana. Naye Bwana alijua kwamba yu pale juu kwenye mkuyu. Hili ndilo twalipata kwenye aya ya 5, ambapo neno la Mungu latuambia hivi: na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo, kama wengine wetu, hujaribu kumfikia Mungu kwa njia zetu wenyewe, lakini Mungu ametupa njia ya kipekee, njia inayostahili ya kumfikia. Yesu alijua shida aliyokuwa nayo Zakayo, na sasa amwambia ashuke kwa kuwa atashinda kwake. Rafiki, usijitaabishe kutafuta jinsi ya kumfikia Bwana, maana tayari amekufanyia njia kwa Yesu Kristo. Bila shaka, kwa Yesu kumwambia Zakayo kuwa atashinda kwake ni jambo ambalo lilileta furaha kuu sana moyoni mwake. Hili twalipata kwenye aya ya 6 na 7, ambapo neno la Mungu latuarifu yafuatayo: akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Wao walimjua Zakayo kama mwenye dhambi, lakini Yesu alimjua Zakayo kwa njia nyingine, maana alifahamu ya kwamba Zakayo alikuwa anataka kupokea wokovu, kupokea Injili, kupokea habari njema.
Wale wengine kwa kumwona kwa nje tu waliendelea kunung'unika, lakini hilo alikuwa jambo la kumsumbua Zakayo, kwani ulikuwa wakati wake wa furaha na wokovu. Baada ya muda usiojulikana, Yesu alikuwa katika nyumba ya Zakayo, nao wale waliokuwa wakiendelea kunung'unika waliendelea kunung'unika kwamba ameingia kwa mwenye dhambi. Ila kwenye aya ya 8 neno la Mungu latuambia hivi: Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Bila shaka kuna jambo lililokuwa limetendeka katika maisha ya mtu huyu. Alikiri kwamba alikuwa mwizi na aliahidi kuwarudishia kila aliyewaibia mara 4. Yeye alikuwa akitenda kulingana na sheria ya Musa iliyoko kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 22. Ndani ya moyo wa Zakayo jambo lilikuwa limetendeka. Hakuna lolote ambalo tuambiwa kuhusu hayo mazungumzo kati ya Yesu na Zakayo. Ilimpendeza Roho Mtakatifu kutotupa maelezo zaidi ya hayo walioyazungumzia. Hata hivyo, katika huduma ya Yesu kuna mambo mawili muhimu aliyonena na kila aliyekutana naye. Kwanza ni hitaji la mwanadamu, na pili ni uwezo wa Mungu kukutana na hitaji hilo. Hakuhitaji kumwambia kwamba yeye ni mwenye dhambi, maana alijua kwamba yeye ni mwenye dhambi kama walivyojua watu wengine. Kwenye aya ya 9 na 10, hili ndilo twalipata katika kitabu hiki cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 19. Hebu sikia. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Zakayo alipofanyika kuwa mtoza ushuru, alifungiwa kuingia mbele ya kiti cha rehema kwenye hekalu. Kiti hicho cha rehema kilikuwa mfano wa lile ambalo Bwana atatenda kwa njia ya msalaba pale Kalvari. Bwana alimtaka mtu huyu aliyechukiwa kufahamu kwamba aenda kule Yerusalemu kufa, na katika mauti yake atapata rehema, atapata msamaha, atapata faraja katika yote. Mtoza ushuru alimwamini Yesu akawa kiumbe kipya. Lile ambalo Yesu alikuja kutenda ladhihirika katika maisha ya Zakayo moja kwa moja. Naam, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Lile alilotenda Zakayo kwa kurudisha hilo ambalo alikuwa ameiba ni sawa na hilo ambalo Yakobo aandika na kusema kwamba ni imani na matendo. Hayo yapo kwenye sura ya 2 aya ya 18 ambayo yasema hivi: lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa hili, ndugu msikilizaji, twaona kwamba Zakayo hakuzungumza tu kuhusu imani yake, bali alithibitisha imani yake kwa matendo. Ulimwengu hautaki kusikia maneno matupu, ulimwengu wataka kukuona ukitenda kitu. Yesu alishinda naye, na sasa amebadilika kabisa huyu Zakayo ambaye alikuwa mwizi, mtoza ushuru ambaye hakufanya jinsi ilivyompasa kufanya. Huyo Yesu aliyebadili maisha ya Zakayo yu hai, naye yuwaweza kukubadilisha hapo ulipo. Unalohitaji kufanya ni kumwamini, naye atakuokoa, kwa kuwa yeye ndiye Mwokozi. Kwenye aya ya 11 neno la Bwana latuambia hivi: waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Sasa Yesu alikuwa karibia Yerusalemu kutimiza hilo alilokuja kwalo. Watu wengi, hata wakiwemo mitume, walifikiri kwamba wakati wa kuusimamisha au kuuthibitisha ufalme wake ulikuwa umetimia, ila alikuwa aenda Yerusalemu ili afe. Awaonyesha kwamba ufalme wake umeahirishwa. Naye aliwapa mfano huu ambao twaupata kwenye aya ya 12. Hivi ndivyo neno la Mungu lasema: basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Huyu mtu ambaye atajwa hapa aakilisha Bwana Yesu Kristo, ambaye atapokea ufalme kutoka kwa babaye. Atakaporudi mara ya pili, arudi kama mfalme, wala hakuna kura itakayohitajika, na lile ambalo litakuwepo ni aidha utampokea au kumkana. Lakini kwa kuwa atakuwa ni mfalme wa wafalme na tena Bwana wa mabwana, sijui utamkana ukifikiria nini. Kwenye aya ya 13 na 14, Yesu aendelea kunena kuhusu habari za mtu huyo akisema hivi: akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Hili tulisomalo, ndugu msikilizaji, ndilo latendeka katika ulimwengu kwa habari ya Yesu Kristo. Ulimwengu umemkana Yesu na wala hutaki kumpokea. Hata hivyo, hilo halitamzuia Mungu kumtuma mwana wake hapa ulimwenguni tena ili apate kuutawala. Kwenye aya ya 15 hadi 28, neno la Mungu liendelea kutupa habari hizi kama ifuatavyo. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Wakati huu msikilizaji, ambapo Bwana Yesu Kristo bado hajarudi, ametoa talanta kwa kila mmoja wa watumishi wake na fursa ya kuiwekeza vyema. Katika yote aliyokupa Kristo, ni vyema uwe mwaminifu. Talanta yako yaweza kuwa mji wako au kijiji au kazini mwako. Chochote ufanyacho, ni vyema kuwa mwaminifu. Lile ambalo Bwana atafanya akirudi ni kukutuza kulingana na uaminifu wako. Alipomalizia kunena mfano huu, aliendelea na safari yake kuelekea Yerusalemu. Kwenye maandiko msikilizaji, hasa katika Injili, kuna habari za Yesu kuingia katika mji wa Yerusalemu. Ila nataka ufahamu kwamba unaposoma kwa uangalifu utaona kwamba kuna mara tatu ambazo Bwana aliingia katika mji huo. Kwanza ilikuwa ni kwenye siku hiyo ya Sabato ambapo wale wabadilishanaji fedha hawakuwepo, naye alipoangalia huku na huku aliondoka akaenda zake. Hilo ndilo lipo kwenye Injili ya Marko sura ya 11 aya ile ya 11. Kisha kuna hiyo mara ya pili, nayo ilikuwa kwenye siku ya kwanza ya wiki, nayo ndiyo Jumapili. Hayo yapo kwenye sura ya 21 aya ya 12 na 13 ya kitabu cha Injili ya Mathayo. Kwenye siku hiyo aliingia kama mfalme wa Israeli. Nayo mara ya tatu ni wakati ule alipoingia kwenye siku ya pili ya wiki, yaani Jumatatu, naye aliingia hekaluni na kufunza huku akiponya wagonjwa waliokuja kwake. Hayo ndiyo yapo kwenye sura ya 19 aya ya 41, 47 pamoja na 48. Kwenye siku hii aliingia katika wadhifa wake kama nabii. Kisha kwenye aya ile ya 29 hadi 34 neno la Mungu linalo haya ya kutwambia: Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Hili lililotendeka, msikilizaji, kuna uwezekano kwamba ni jambo ambalo Bwana alikuwa amepanga tayari, maana walikuwepo rafiki zake wengi, wanafunzi wake wa siri kama vile Yusufu wa Arimathayo. Hata hivyo, hili pia lawezekana katika kila hali kuwa ni muujiza na pia laonyesha mamlaka yake kama Bwana. Aya ya 35 hadi 38, hili ndilo neno la Mungu laendelea kutuambia kwa habari ya huyo mwanapunda na hayo yaliyotokea baadaye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani.
Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Uhakika wa mambo ni kwamba, ndugu yangu, mkutano huu wa watu haukufahamu umuhimu wa lile alilokuwa akitenda wakati huo. Maana siku chache baadaye wao tu ndio walipaza sauti zao na kusema, msulubishe, msulubishe. Hata wanafunzi hawakuelewa hilo lililokuwa likitendeka, maana maandiko yasema kwamba mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Kwenye aya ya 39 na 40 twapata hili: baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Kwa Yesu kuingia Yerusalemu kwa njia hii ni jambo ambalo lingefanya utawala wa Kirumi kuchukua hatua kwa sababu ya mambo mawili aliyotenda. Kwanza ni jinsi alivyopokea heshima kutoka kwa wafasi wake, nalo la pili ni kwa yeye kutowanyamazisha wanafunzi wake. Yesu alitambua kwamba kuna mambo ya muhimu tena ya milele ambayo yalikuwa hatarini, na ya kuwa iwapo angeliwanyamazisha wanafunzi, basi mawe yangeanza kunena. Kwa nini mawe yanene nao wanafunzi wapo? Ndiposa hakuwanyamazisha wanafunzi wake. Ukweli wa mambo ni kwamba, msikilizaji, mawe yale yalikuwa tayari sana kunena, kwani hilo ndilo twalipata kwenye Zaburi ya 24 aya ya 7 inayosema hivi: Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana Yesu alipoingia katika mji ule, haikuwa kwa ushindi kama vile wengi husema, maana safari yake alimalizia kwenye ule msalaba, ila atarudi mara ya pili katika ushindi mkuu na nguvu na uwezo na utukufu na mamlaka. Kwenye aya ya 28 ya kitabu cha Waebrania sura ya 9, neno la Mungu lasema hivi: kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Ni wakati huo ndipo Kristo ataingia katika mji ule kwa ushindi. Tunapoendelea, ndugu msikilizaji, hili ndilo neno la Mungu latuambia kwenye aya ya 41 na 42. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Hili tulisomalo ni jambo lililositirika machoni pa Wayahudi wengi. Kuna wakati ambapo walikuwa na kongamano na mada yake ilikuwa hii: sayansi itatuletea amani. Lakini kama ujuavyo, sayansi haijawaletea amani, bali imevumbua makombora na zana za kivita mbalimbali. Amani itakuwepo wakati ule ambapo watampokea mfalme wa amani, jina lake ni Yesu Kristo. Naye Bwana aendelea kunena hivi kwenye aya ya 43 hadi 48 ambayo yamalizia sura hii ya 19. Hebu sikia: kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Haya tuyasomayo kwenye aya hizi, msikilizaji, ni wazi kwamba yale ambayo Kristo aliyanena yalikuwa maneno ya kinabii, nayo yalitendeka kwenye mji huo kwenye mwaka wa 70, wakati ambapo Tito jemedari wa Kirumi aliteka Yerusalemu na kuwaua wakazi wake. Maneno aliyotumia Bwana yalikuwa mazito sana alipokuwa akitakasa hekalu. Tendo hili la Yesu lilifunga huduma yake kwa taifa hilo la Israeli rasmi wakati ule. Rafiki yangu, kutokana na hili ambalo lilipata taifa hilo la Israeli, ni vyema siku zote kumsikia huyo ajuaye yote, maana yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiye afahamu yote, yeye tu ndiye awezaye kutupatia tumaini na faraja katika maisha haya. Muamini nawe utakuwa salama milele. Hebu na tuombe. Mfalme tena Mungu uishie milele, Asante kwa ajili wewe ndiwe mfalme, mfalme wa maisha yetu, mfalme wa uzima wa milele, mfalme unayekuja upesi. Bwana, twakushukuru kwa ajili ya kutufunulia haya ambayo tumejifunza leo hii, mambo makuu, mambo yanayotufaa sisi kuyafahamu, hasa kulisikiliza neno lako na kulitenda kulingana na vile ambavyo watuagiza. Israeli walipokosa kukusikiliza, walipoasi maadili yako, uliwahukumu, maana wewe ni Mungu mwenye haki. Tusaidie nasi tuelewe ya kuwa haiwezekani kuishi katika dhambi au kufanya yasiyokupendeza huku tuendelea kuishi tu. Ni lazima wakati wako utakapofikia, hukumu yako ni lazima kumwagwa. Namwombea ndugu yangu msikilizaji ya kuwa katika kila hali na mali, Mungu utasimama naye, utamfahamisha mapenzi yako na kumwelewesha katika yote ambayo haelewi, ili apate kuenenda jinsi Kristo anavyomhitaji. Hili najua kwamba ndilo utakalolitenda, kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye haki, Mungu anayetujali. Yote haya nimeyaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bila shaka ndugu msikilizaji, naamini kwamba katika kila hali umebarikiwa moyoni mwako na ya kuwa umefahamu hayo ambayo yakupasa kama mtoto wa Mungu. Kuna mengi ambayo Mungu ametunenea, na itakuwa ni busara kwetu kutenda yote kulingana na hayo ambayo Mungu ametunenea, maana utii ni bora kuliko dhabihu. Mtii Bwana nawe utakuwa ni mbarikiwa, utaendelea kutembea katika faraja yake, na amani yake ipitayo fahamu zote itatanda katika moyo wako. Kwa hivyo ishi kulingana na maandiko, nawe utakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, na Mungu atakuwa pamoja nawe daima akijidhihirisha kwako. Naamini kwamba hilo ndilo utakalotenda kwa sifa na utukufu wa Bwana wako Yesu Kristo. Tukutane kwenye kipindi kijacho, tuendelee kuona hayo ambayo Kristo ametuandalia kupitia kwa huyu mtumishi wake Luka Mtakatifu. Na hadi wakati huo, na kutakia neema zake Mungu. Mimi ni mchungaji wako Jeffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Ndiyo msikilizaji wangu, neno ni lazima liendelee. Kwa hivyo, hebu tuandikie utueleze jinsi hili neno la Bwana linakubariki. Anwani yetu ndiyo hii: Trans World Radio Burundi, Rohero, barabara la JRR namba 27, Bujumbura, Burundi. WhatsApp, SMS na kupiga simu ni kwenye namba 71 650 650. Email twrburundi@gmail.com. YouTube, Facebook na Twitter TWR Burundi.